Kushukuru sana Mhandisi Pambe na timu yako nzima ya RUWASA mkoa wa Songwe na wilaya zake zote 4 na halmashauri zote 5. Kwa kweli ni miongoni mwa taasisi za serikali katika mkoa wa Songwe zinavyofanya kazi vizuri sana. Kwa sababu mimi ni shuhuda, nimemaliza ziara ya miezi miwili kuongea na wananchi, kusikiza kero za wananchi na kutembelea miradi mbalimbali jana. Lakini kama kuna maswali machache kutoka vijijini na mjini kutoka kwa wananchi, bali ni swala la changamoto ya maji. Kabla hujaja Pambe na timu hii hapa Mbozi, wananchi wa Mbozi ni mashahidi, ndiyo halmashauri ambayo ilikuwa na malalamiko mengi ya upatikanaji wa maji, lakini kutokana na mipango yenu, kutokana na usimamizi mzuri, lakini kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, changamoto hiyo inaendelea kupungua na upatikanaji wa maji Mbozi na mkoa mzima wa Songwe inaendelea kuimarika siku hadi siku. Hongereni sana. Ni miongoni mwa watumishi wengi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wanaomuelewa Mheshimiwa Rais anataka nini. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kumtua mama ndoo kichwani. Lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha anatekeleza sera ya maji kwa vitendo. Maji yanapatikana katika umbali usiopungua mita 400. Na sisi Songwe na wilaya zake tunashuhudia hayo kwa vitendo. Tarehe mwezi wa kwanza nakumbuka tulisaini mikataba zaidi ya 15 yenye thamani zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kupeleka maji kwenye vijiji na mijini.
Ya 15.
Na wale wakandarasi ilikuwa ni mwezi wa kwanza mpaka Julai wamalize muda huo. Naamini tukifika mwezi wa 7 mwishoni, upatikanaji wa maji kwa wananchi wa mkoa wa Songwe utakuwa umeongezeka sana. Na wilaya ambayo ya mwisho kwa upatikanaji wa maji mjini ni Mbozi, ndio ana asilimia 43 sasa hivi, ambao kwa wastani mkoa tuna asilimia 76, lakini Mbozi 43, kutokana na huko nyuma changamoto zilizokuwepo. Na ndio maana amepewa RUWASA msimamia hata mjini, kwa sababu wale ambao walipewa nafasi hiyo ya kuwaletea maji wananchi wa mjini hapa Mbozi hawakufanya kazi vizuri. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaelekeza na Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Aweso akaamua kwamba mamlaka ya maji ihamie RUWASA hata kama hapa mjini, ili kuwaletea maji wananchi wa Mbozi mjini, kwa sababu ya kazi nzuri mnayofanya RUWASA kuwapelekea maji watu wa vijijini. Hongereni sana. Lakini kwamba nimeambiwa tukimaliza miradi hii ambayo sasa hivi iko 35, ambayo tutakuwa tumefikisha asilimia karibu 80, si ndio? Na tumejipangia asilimia 95 ikifika 2025. Kwa hiyo ni imani yangu tutaendelea kuitekeleza ili kwamba tufikie asilimia hizo 95 tulizojiwekea. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, lakini na huruma yake kwa Watanzania wenzake, hasa kina mama, kwa ajili ya kuwapatia maji kwa gharama nafuu. Wewe mhandisi ni shahidi, tulienda huko vijijini, tumepeleka mradi wa maji, lakini maji safi na salama, lakini wananchi bado walikuwa hawatumii maji hayo, wanatumia maji ya mtoni. Ni sababu wanasema ni gharama ni kubwa ya kuchota ndoo moja ya maji, shilingi 100. Kwa hiyo mtu mmoja kule kijijini, kaya moja akitumia ndoo 20, shilingi 2000 kwa siku. Kipato hicho kwa wananchi wengi wa kijijini walikuwa hakiwezi. Kwa wanaona bora akachukue maji ya mtoni, ya mferejini kuliko maji safi na salama tuliopelekewa serikali. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuguswa na hilo na kupunguza bei za maji katika nchi yetu na sisi mkoa wa Songwe. Kwa mfano maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana nataka niyaseme hapo kwa wananchi wa Songwe na hawa viongozi watumia maji, msije kuwapandishia watu maji kinyume cha maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mwananchi wa Songwe, mwananchi wa Mbozi, mwananchi wa Momba, mwananchi wa Tunduma na Ileje, popote pale ulipo, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza bei ya maji kwa miradi inayotumia mserereko ndoo moja isizidi shilingi 20.
Mtu akikuchaji zaidi ya shilingi 20, anambia sio maelekezo ya Rais. Miradi ya maji inatumia umeme wa jua, bei yake isizidi shilingi 30 kwa ndoo. Na bei ya miradi inayotumia umeme wa gridi ya taifa huwa TANESCO, bei yake isizidi shilingi 40. Na miradi yote inayotumia diesel, yani mafuta haya yanauzwa kwa sababu bei imeongezeka, ndoo yake isizidi shilingi 50. Kwa hiyo bei ya juu kuliko yote ni shilingi 50 na bei ya chini shilingi 30. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru shilingi 20. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuguswa hili na kuwaonea huruma wa Tanzania wenzake. Lengo lake kila mtu maji yamfikie na atumie maji safi na salama, yani gharama isiye kikwazo cha kuwapatia watu wa Tanzania maji safi na salama. Gharama za matibabu, kwa sababu mtu akitumia maji safi na salama hataweza kupata tumbo la kuhara, ambao gharama yake inaweza kuwa kubwa zaidi kumtibia kuliko hiyo shilingi 20. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alipoingia kwa mara ya kwanza mkoa wa Songwe bajeti yake mwaka uliopita ilikuwa ni bilioni 10. Lakini yeye akasema hapana, tukiendelea na mwendo huu hawa lengo la kuwatua kina mama ndoo kichwani halitotimia. Akaongeza bajeti zaidi ya mara mbili mpaka bilioni 21 na laki tano. Sasa tulizoea siku zote bajeti tunapanga, lakini fedha inapokuja ni kidogo. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu akafanya tofauti. Anachozungumza ndio anachotekeleza. Mpaka leo ameshaleta bilioni 20 kati ya bilioni 21.5. Na imani yangu kwa siku hizi tano zilizokuja hizi, yani maana yake hiyo bilioni 1.5 nayo itakuja, maana yake miradi yote tutaitekeleza kwa mujibu wa bajeti tuliyopoteza. Tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sio kwa maneno, tunamshukuru kwa vitendo. Alilonena, alilopanga ndiyo anayetekeleza. Lakini pia tunamshukuru kwa kuridhia mkoa wetu kuletewa miradi 35 kwa mwaka mmoja. Haijawahi kutokea. Yaani miradi hii thamani yake ni bilioni 20. Tulikuwa tunateta siku moja na mhandisi, sema mheshimiwa amepandisha bajeti, lakini tunajua serikali zetu tunawekaga tu kwenye bajeti hela haziji. Mkuu wa mkoa una uhakika tunasaini hii mikataba hela itakuja? Ambia huyu ni Mama Samia, wewe saini mikataba. Na leo mhandisi kilio hicho Mama Samia amekimaliza. Tumesaini mikataba zaidi ya bilioni 20 na hela yote imekuja, hatudaiwi. Kazi yenu wakandarasi kufanya kazi kwa mujibu wa mkataba na mmalize mikataba hiyo kwa mujibu wa mkataba tuliokubaliana. Julai tunakabidhi miradi yetu na maji yatoke kwa wananchi. Lakini la pili, kwa wakandarasi, endeleeni kuleta vyeti vyenu ili tuwalipe, kwa sababu sasa hivi tunalipa kutokana na kazi iliyofanyika. Hela ipo, haiko kote, iko hapa Songwe. Tutaendelea kuwalipa kwa kadri hali inavyopatikana. Lakini pia mwisho, sio kwa umuhimu, niwapongeze RUWASA kwa kupandisha upatikanaji wa maji kutoka asilimia ile 43 kwenda 61 miradi hii ikikamilika. Kwa mjini na vijijini kutoka 73 kwenda 82. Itakuwa ni maendeleo makubwa sana. Maana yake sasa tutaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 61 ya sasa mpaka asilimia 76. Hongereni sana RUWASA, hongera Mheshimiwa Waziri Aweso, hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kutatua tatizo la maji kwa vitendo. Mwisho sio kwa umuhimu, nimekuja hapa leo kugawa pikipiki hizi 9. Mwaka jana tuligawa 5, jumla 14. Lakini sitaki uzoefu ule wa mwaka jana nilivyogawa 5, baadhi ya viongozi wa kisiasa, mheshimiwa diwani mmoja anachukua pikipiki ya mradi anaitumia, sema mimi ndio mheshimiwa. Hizi sio pikipiki za waheshimiwa. Hizi ni pikipiki kwa ajili ya mradi wa maji, kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Tumewapa hizi jumuiya za watumia maji zilizofanya kazi vizuri, maana yake zimekusanya vizuri, zinasoma mapato na matumizi kwa wananchi, zinasimamia mapato vizuri, zinasimamia matumizi vizuri, na taarifa zao ziko wazi na shirikishi kwa wananchi. Kwa vigezo hivyo ndio maana tumewapa hivi ili kwa hiyo viongozi huko tuliyechukua madaraka, unamuona mtu wa jumuiya maji labda ni mdogo, anambia nipe pikipiki mimi ndio nijui nani. Sisi kweli ni wakubwa, lakini sio kwenye pikipiki hizi. Pikipiki hizi hazina mkubwa, hizi zina utaratibu.
Lakini jambo la pili, na nyinyi mnaowakabidhi leo pikipiki na wale wengine, tusitumie pikipiki hizi kwa matumizi binafsi ya kiuchumi. Mkaenda pikipiki hizi mkazigeuza sasa ndio za kubebea mkaa, kubebea kuni, kubebea watu kama bodaboda. Tukikuta nao hatua za kisheria itachukua, na mojawapo ni kupokonya kumpa mtu mwingine, au kituo chako kikapoteza kabisa, kwamba nyinyi mmeshindwa kwenda na matumizi. Ninaposema matumizi binafsi nieleweke, nimesema matumizi binafsi ya kiuchumi. Lakini mtoto wako mgonjwa, mkeo mgonjwa, hatuwezi kusema usiitumie. Yaani maana yake siku kwenda hospitali sasa ndio unaiacha nyumbani uende, utakuwa mtu wa ajabu. Kwamba hii ni pikipiki kwenye mazao dharura kama hiyo mtaendelea kuitumia, lakini wakati ambayo ujue imekuja kwa majukumu ya kazi, sio ya kwenda kufanyia biashara. Kwa hiyo niseme pia la mwisho kwenye tunawakabidhi kwenye vituo hivyo, lakini madereva wake wanatakiwa watu wafuate sheria na taratibu za usalama barabarani. Unatakiwa lazima uwe na leseni, uwe na leseni. Kama huna leseni, hata kama unajua kuendesha, hii haziendesheki. Kwa sababu haiwezekani taasisi ya serikali yenyewe kaenda kuwapa watu ambao sio madereva, hawajathibitishwa. Hilo hapana, kwa sababu unaweza kuhatarisha usalama wa kwako wewe mwenyewe na watu mia wengine wa barabara zetu. Kwa hiyo ombi langu na wito wenu kwenu, kama mtu hajapata leseni amekabidhiwa, afuate taratibu. RPC yupo, RTO yupo, mpate mafunzo, mpate leseni ili mkatumie vitu hivi, mkawahudumie kina mama, mkawahudumie wananchi huko kwa ajili ya kuwapatia maji. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi pikipiki hizi ili mkazifanyie kazi. Asanteni sana kwa kunisikia.